Dogo, wewe dogo. Sasa dogo.
Dogo, vipi mbona sikuelewi mdogo wangu?
Kaka, ina maana wewe ni Freemason na wewe ndio uliyemuua dada yetu?
Umeweza kuchanganyikiwa? Maneno gani unanitamkia? Mimi ndio niliyomuua mdogo wetu Jessica. Wewe
Kaka, mimi nimeoteshwa. Nilikuwa nimelala hapa, nimeoteshwa kwa wewe ndio uliyemuua mdogo wetu Jessica.
I say, ndugu wangu, unaanzaje kuamini ndoto? Kwani wewe hapo ulipo hujawahi kuota kitu chochote cha kutisha? Labda kama umetupwa kwenye shimo kubwa, umeenda mwisho siku unakuja kujistua kumbe ndoto, au unaota kabisa umezikwa huko kabrini, huko kwenye mwanandani ile, eh? Halafu unakuja kujistua ni ndoto. Unaanzaje kuamini ndoto? Ndoto itabaki kuwa ndoto tu, mdogo wangu. Tuenjoy maisha, ndugu wangu, acha mambo hayo bwana.
Ila ni kweli, kuna siku niliwahi kuota ndoto nikiwa nakimbizwa na watu wengi wameshika mapanga, lakini nikuja kushtuka nipo kitandani pale pale.
Ile furaha na amani ya moyo nilokuwa nayo leo haipo tena. Freemason, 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 najuta kuingia.
Jessica, nilikuonea huruma, nikaacha kuukata ulimi wako na pia nikaiacha kuipumbaza akili yako kwa huruma nilionayo mimi, lakini leo umeniona ni mjinga na nilikukanya usije ukaongea na mtu yoyote yule anayeingia kwenye hii nyumba, kwa sababu wewe unasikika sauti tu, lakini kwa macho ya kawaida hauonekani, kwa sababu wewe ni msukule. Lakini yote hakunielewa, kwa unaniona kama mjinga. Seti.
Kaka, sioni huruma yako unayoisemea wewe, na isitoshe unanibaka kila siku kwa ajili ya kupata pesa, na pia umeniua bado nasoma shule. Sasa kaka, hapo huruma gani ulionayo? Nirudishe tu nyumbani, nirudishe nyumbani, nimemisi mama yangu.
Unasema mimi sina huruma? Mimi sukuli imekaa kama mazombi haina hata akili. Wewe nimekuachia akili zako timamu, unaongea vizuri, ulimi umekamilika. Unataka kuniambia nini wewe? Unataka kuniambia? Eh?
Ile furaha na amani ya moyo nilokuwa nayo leo haipo tena. Freemason, Freemason.
Umwagaji wa damu bila huruma.
Halo, rafiki, nina matatizo makubwa sana juu ya ile kafara yangu. Nitashukuru kwa ushirikiano. Subiri, nakuja kwenda kwa mkuu, subiri.
Gari la thamani na jumba la
Yo.
Naam.
Ni nani kakupa kibali cha kuwa unasoma Biblia mara kwa mara katika hii nyumba yangu?
Hapana kaka, hapana kaka.
Sasa sio ombi na ni lazima. Nahitaji nikitoka na nitakaporudi nikute Biblia hiyo umeichoma kwa mikono yako miwili.
Katika jina la Yesu Kristo. E Baba wa mbinguni, Baba uliye hai, naomba Mungu wa mbinguni nipitishe katika jaribu hili salama. Wewe ni Mungu wa majeshi na ulisema niiteni nami nitaitika. Tizama Baba wa mbinguni, nami mwana wako na kuita Mungu, endelea kunitetea, nipiganie katika jaribu hili, mfalme wa amani.
Na amani ya moyo nilokuwa nayo leo haipo tena. Freemason.
Nahitaji kuuona huo msukule sasa hivi.
Sawa mkuu. Masambi Masamba.
Masambi Masamba. Mahuna, umeshafanya makosa, na makosa uliyoyafanya huenda kakugharimu damu. Mahuna, huyu msukule tayari ameshakufa.